Unajua hiyo story ninayo, na hiyo story naifanyia kazi kama wiki mbili nyuma, wiki tatu. Nimeanza kuifanyia kazi pale Marioo alivyoanza kufuta nyimbo au sauti ya Abby Chams. Nikataka kujua kuna kitu gani hapa. Lakini baadaye Mange Kimambi kaja kuposti kwamba kamati yangu ya roho mbaya imeshanitumia ile nyimbo ambayo ya Marioo na Abby Chams, ambayo ndio hiyo ambayo amefuta sauti akamweka nani? Ya, akamweka Alikiba. Kwa hiyo Marioo ndo mwenye shida.
Ana shida na Abi.
Ana shida na Abi kwa sababu ile ngoma ilishatoka Marioo kabla ya kuingia penzini na Paula.
Alisharekodi toka kipindi
Ile ngoma ilisharekodiwa. Lakini cha kushangaza wale masisadu wale wazee wa kufuja uchumi wakamwambia Marioo, ukitoa hii nyimbo na yule bimdada utatujua si nani.
Yaani kwenye ile verse angemwacha Abby Chams huko ndani.
Yaani biti kapewa na mama mkwe. Kwamba ukitoa hii ngoma na yule bidada utatujua si na kina nani. Biti kali kapewa Marioo. Kwa hiyo kibiashara Badi hakutakiwa kutoa ile sauti.
Sauti ya Abi.
Ila kwa sababu ya penzi liko moto akaona sio kweli, akafuta sauti ya bimkuu ya bidada akaweka sauti ya Alikiba. Sio mbaya, lakini je, wakati unafuta sauti ulimwambia bidada?
Bila kutoa.
Sababu Badi wakati anafuta sauti ya kumwambia bidada, ndio maana bidada alijisikia uchungu, kalia sana, kaumia. Kwa nini ngoma yake imefutwa au sauti yake? Mange akaipata issue. Niliona kwenye post akasema kama ulikuwa unamuonea huyu mtoto au umpoteze kwenye game, kama hujui watu wanayejua kusupport duniani ndio akina Mange Kimambi. Abby Chams, Mungu atakulinda na Mungu atakulipia hapa hapa duniani. Toa nyimbo moja ili huyo mpuuzi ajue kwamba wewe una watu wanakusupport. Mange wewe. Na nitalivalia njuga, yani kuanzia leo niko nyuma yako Abi. Na kweli Mange toka ile siku mpaka sasa hivi hujue yuko na Abby Chams. Anamtetea huyu. Na sio anamtetea, anaongea ukweli. Kwa nini Badi akatoa ile sauti pasipo kumwambia mtoto wa watu, wakati mtoto wa watu ametumia nguvu nyingi, akili nyingi, kafanya mazoezi sana ili ngoma itoke vizuri?
Na Abby Chams aliongea kwenye interview ambayo alifanya na kituo fulani. Akasema ya kwamba kwenye ile nyimbo alikuwepo, lakini Marioo amemkosea sana kumtoa. Amezungumza hivyo Abby Chams kwamba ameumizwa baada ya kutolewa kwenye ile nyimbo, lakini kutokana na vitu ambavyo vipo katika yeye na mahusiano ambayo yuko nayo Marioo ndio imesababisha yeye atolewe. Baadaye Marioo akaja akajibu akakwambia kwamba anajuta sana kumsaidia Abby Chams, anajuta sana kufanya naye kazi.
No, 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 no. Marioo anafeli. Kwa hiyo Marioo ndiye anasema amemsupport yule demu. Eh? Marioo kwanza, Badi kwanza atoe kauli yake ya kwamba anajuta kumsupport. Kamsupport nini? Ungemsupport ungefuta sauti? Kama ulijua unamsupport ungefuta sauti? Support yule kapewa Kajala na Harmonize. Harmonize kampa support sana. Yaani Harmonize angesema nimempa support huyu mtoto mpaka watu wamemjua sawa. Harmonize kampa support sana. Kajala kampa support sana. Sijui umenielewa? Yeye support gani amempa mtoto? Wakati sauti ameitoa, kama ngoma ingetoka angesema sawa amempa support. Lakini ngoma imetoka, mwisho wa siku haijatoka, support umeenda kumpa Alikiba au support wewe umepona Alikiba. Kwanza Marioo anamsupport nani zaidi ya sisi ndo tunamsupport yeye? Ana usanii gani yeye mpaka sasa hivi aseme anamsupport mtu atajutia na atamfanya kitu kibaya? Yaani wewe umfanye kitu kibaya Abby Chams, wewe ni nani? Wewe mkuu wa Mungu.
Rudie tena kulizungumzia.
Wewe mwenyewe umewekwa na kina Aba hapo. Sisi akina Dingano na mafansi wote ndo tumesupport mpaka wewe uko hapo. Umfanye kitu kibaya alafu unakaa kwenye media unasema nitamfanya kitu kibaya kaendelea kuongea. Wewe mbona umeongea? Mbona watu wako kimya? Hizi ni media, kila mmoja ana haki ya kuongea pale anavyoona ameonewa. Issue msitukanane tu, msitishane maisha basi. Sasa Marioo anamtishia maisha mtoto wa watu, nitamfanya kitu kibaya, utamfanya nini wewe? Wewe mwambie Paula utamfanya kitu kibaya akikuacha. Mwache mtoto wa watu. Sasa moto kauchezea badi. Yes, yuko na majambazi wale. Sisi tuko na Abby Chams tunamsupport.
Yuko na majambazi wakina nani?
Walivunja hadi ngome ya Harmonize hao. Wakataka waondoke na kila kitu mle ndani.
Unataka useme Marioo ametekwa. Kwa sigane
Sasa Marioo sasa ndio maana amefuta sauti. Sasa amepigwa beat na mama mkwe. Toa hiyo sauti humo. Tofauti na hapo tunaweza tunajua vibiti biti vinakuwa vinaweza tukaachana au tusupport muziki wako au tusikufanye hivi, unajua zile. Sasa utafanyaje? Mama mkwe ameshaongea. Utamu wa mtoto wake umeshaongea, utafanyaje? Nafuta. Lakini angemwambia sasa musika. Kwa hiyo aache vitisho kumtishia mtoto wa watu. Aache maneno maneno makali kumtishia Abi. Abi ni mtoto mdogo, anajitafuta kwenye game, anahitaji support kutoka kwetu. Wewe umetoka juu sasa hivi una vibiliki biliki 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 sijui vile viela hela hivi sijui na vijumba vya kukodi, unamtishia mwenzako maisha. Baada ya Diamond sija kumsikia hata siku moja anamtishia msanii mwenzake maisha. Alikiba ambaye sijamsikia. Harmonize ambaye sijamsikia. Ndio wasanii wakubwa hao. Sijamsikia Diamond anamtishia mwenzake maisha. Kwamba nitakufanya kitu kibaya. Kwanza Diamond ni mtu ambaye wewe ongea yeye anapita hivi. Kwanza unavyomwongelea ndio anakuwa. Ukimtukana usivyomtukana ndio umeshampeleka viral. Wewe ni nani usizungumziwe? Yaani wewe ni nani? Badi. Wakati kuzungumziwa ndio uko hapo. Support yetu ndio iko hapo. Support ya Harmonize wewe vile vile ndio iko hapo. Support ya Harmonize Abi ndio kamsupport sana Konde Boy. Mpaka wao wanamuona sasa hivi. Sawa. Sasa kuna goma la Abby Chams na Konde Boy.
lingine.
Sasa je, ile silikuwa ngoma Makonde? Tumempa ofa Abi. Njoo toe chupa huko. Achana huo upuzi upuzi.
Ona hadi Gigy Money kaingilia kati swala la Abby Chams, Marioo, akina Paula, akina Kaja, yeye kaingilia bwana Gigy Money naye anamponda Abi. Anakuambia wewe kitoto kidogo wewe unajidai mzungu mzungu mwingi Kiingereza kingi unatuletea komwe komwe lako hapa.
Sasa dogo anakuja kufunika hawa, ndio kwambia hawa hivi visisadume sisadua anaweza kazeka hawa, udogo anakuja kuchukua nafasi zao.
I say.
Kwa lazima wivu wivu, lazima wivu uwepo uwepo.
So dogo ananyang'anyiwa.
Sasa Gigy Money amedambua kule. Anakuja kudambua na huku tena. Huyu mtoto akishua yuko vizuri. Abi hata kisex, body sex yuko vizuri. Hata mavazi yake kweli, yani yule kwa sababu ngozi nyeusi lakini ni mzungu kabisa yule. Umeelewa sijui? Sasa sijui mjomba kudambua mwisho wa siku ametoa sauti. Unajua usipodambua unaweza mtaa mpovu tunakuwa kubwa. Umeelewa?
Kwa hiyo unataka useme hawa wadada wa mjini, wakina Gigi, wakina Kajala kama wanamuonea wivi hivi mtoto mdogo Abby Chams.
Of course. Sasa huwezi kumpiga mtu biti tu mwambie futa la sivyo sijui nini sijui nini sijui nini. Mtu akatoa sauti pasina kumwambia yule dada wa watu. Kwa sababu tu ya wale madada. Wanamtishia Marioo. Na Marioo anamtishia Abby Chams. Ni kama mmoja anamtishia mwenzake. Utakufanya kitu kibaya, utamfanya nini wewe? Mungu peke yake ndiye atamfanya kitu. Mungu peke yake ndio atatufanya kitu kibaya sisi binadamu. Lakini kwenye hii dunia hii hamna mtu wa kukutishia maisha. Kwa hiyo kwangu mimi Marioo, funga bakuli lako, umemkosea mtoto wa watu, ikiwezekana muombe samahani. Ila ukikaa kwenye media unataka kujifanya wewe bora sana, sio kweli. Malamisha hapo Mwambino amesema alikuja hapa anaomba nimsainishe nimemtoka povu. Mbona alikasirika yeye? Kwa nini? Sasa naye Abi pia amekasirika. Sio kila neno ulilotolitoa mwenzako anampendezwa. Usiingie alipendezwa maneno babu. Kwa hiyo Marioo anatakiwa afanye kazi. Ajitahidi aufikishe mziki wake international, ufike hata South hapo, usikiliziwe. Sawa bana? Hata Nigeria ufike. Lakini akianza kugombana gombana na watoto wadogo hao ambao ndio kwanza ma underground wanatoka kimziki, si ndio bana? Atakuwa mwakosea mafansi kwa sababu mafansi ndio wamemchomoa yeye garage mpaka pale alipo. Kwa hiyo anatakiwa naye atulie, afunge bakuli. Asupport kazi za watu vizuri. Ukiona una utaratibu tofauti na mwenzako, mwambie bana, hii sauti nataka nitoe, nataka nimweke mtu fulani. Ila wewe utapiga ngoma hii, mbona fresh tu?
Ila Badi kule hakudambua. Ndio maana amefuta sauti.
Kwa Abby Chams hajadambua.
Udambu udambu akuupata.
Dingano anakwambia kule hakubambua.